30 minutes later hakuna kitu anaenda. Alafu anaangalia.
Kwa sawa?
Tuondoke, twendeni nyuma ya kaburi, nyuma ya kaburi. Iwe kaburi iwe wazi, iweze kuonekana. Tafadhali twendeni nyuma ya kaburi. Sote tumekuja msindikiza mzee.
Sawa hivyo.
Naomba ndugu zangu Waislamu,
Unaingia kwa show.
tupeane nafasi.
Kila mtu atapewa nafasi ya kuchukua mwiko wa kumzika mzee. Ningeomba check one, two. Tupeane nafasi tafadhali. Naomba ndugu zangu Waislamu naomba Waislamu, ndugu zangu Waislamu na Wakristo, tuko hapa ndugu zangu, tukae chini ama tusonge nyuma tuweze kuelewana.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika kitabu chake, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur. Watakaofaulu. Na ningewaomba ndugu zangu ambao wote wako hapa na wale ambao watakaonisikia popote walipo, mzee wetu amehudumia nchi yake zaidi ya miaka 60.
Tumefika kipindi cha lala salama. Tunamtakia ndugu yetu Mheshimiwa Yusuf Haji pahali pema peponi, na kwa niaba yetu yote, kwa sababu sisi wote hatutapata nafasi, ningependa kuchukua nafasi hii kukaribisha rais wetu ili apitishe risala za rambirambi kwa niaba ya viongozi wote, kwa niaba ya sisi wote ambao tuko hapa. Your Excellency, welcome.
Siku ya leo sio tu familia ya mzee Haji ambaye imepoteza baba, ndugu, bwana, lakini taifa la Kenya limepoteza kiongozi shujaa, kiongozi ambaye amesimamia haki za wananchi wa taifa hili letu la Kenya, kiongozi ambaye amefanya kazi ya wananchi karibu miaka yake yote mpaka dakika yake ya mwisho ambapo alikuwa anawakilisha kaunti ya Garissa kama seneta wao. Kwa hivyo kutoka awe mtu mzima mpaka dakika ya mwisho hajakuwa na jukumu lingine isipokuwa kutumikia taifa letu la Kenya, kutumikia wananchi wa jamhuri hii yetu ya Kenya. Ningependa pia kusema nimepokea risala ya rambirambi kutoka hata viongozi wa nchi jirani ambao walikuwa wanajuana na mzee Haji, ambao wanashukuru kazi yote ambayo amefanya kujaribu kuleta amani katika nchi zao. Na hao pia wamesema Wamesimama nasi wakati huu wa majonzi na wameniuliza nilete rambirambi zao kwa jamii na familia yote ya mzee wetu. Mzee wetu alikuwa kielekeo njema kwangu mimi binafsi. Maisha yangu yote ya kisiasa tumesimama pamoja, tumetembea pamoja, na naweza kusema kwa uhaki, Mzee Haji mashauri yake haikuwa ya kitu chochote, ni mashauri ya kutoka kwa roho, ya kutoka fikira zake, na ndipo nilikuwa na muamini vile nilimwamini. Miaka hiyo yote hakuna chochote mwenyewe ameuliza chake isipokuwa za wananchi ambao wanawakilisha na fikira zake za vile mwelekeo wa taifa letu watakikana kuendelea, bila kujiuliza, bila kujiulizia chochote chake. Hii ni jambo kubwa ambao sisi wa Kenya tunatakikana tusome. Hakuna chochote ambaye Mzee Haji hangekuwa nacho, lakini akasema jukumu lake ni kutumikia Mwenyezi Mungu na kutumikia wananchi wake. Mungu na amlaze pahali pema. We shall miss you Mzee Haji. Mungu akupee baraka na fanaka, mkae naye, uendelee kuombea taifa hili letu la Kenya. Mungu akupatie furaha ya milele na milele. Mungu akupanguze machozi yote umelilia taifa letu la Kenya na akupatie furaha ya milele na milele. Lala salama mzee wetu, na kwenu nyinyi jamii, mzee ameenda, lakini mumewachwa na familia kubwa kubwa ya watu wa Kenya, na hiyo ni familia yenu na itasimama pamoja nanyi. Na mimi vile mjuavyo, mimi ni ndugu yenu, na sio ndugu kwa sababu wakati ile mzee alikuwa hai. Mimi nitaendelea kuwa ndugu hata wakati huu mzee ametuacha. Mungu awalinde jamii ya Mzee Haji, Mungu awalinde jamii ya Garissa, Mungu aendelee kulinda jamii yetu sisi ya Jamhuri ya Kenya. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.